Zile tambo za Kulwa na Doto hawa siku zote huwa haziishi, yani ni vitu ambavyo tumevizoea kuona vikifanywa na timu hizi mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba. Sasa mara baada ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata Yanga katika mchezo wao dhidi yao na Biashara United, vitu vingi vimechapishwa sana kwenye mitandao huko ya kijamii kama vile Instagram, na ujumbe mmoja wapo ambao nilikutana nao ni kwamba kuhusiana na Carlos Fernandez pamoja Carlos Fernandez maarufu kwa jina la Carlinhos tunamfahamu, akielezewa kwa namna ya tofauti na upande huo wa Yanga na kusema kwamba Carlinhos bwana ni zaidi ya Clatous Chota Chama kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuweza kuelezwa. Sasa nitakufahamisha hapa kwa jinsi pia ambavyo imekuwa na kwa nini wanazungumza hivyo au ndo tambo hizi za pande hizi mbili, lakini hicho ndicho ambacho kimekuwa gumzo kwamba Carlinhos ni zaidi ya Clatous Chota Chama. Unakubaliana na hilo kwa asilimia ngapi? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia kwa wakati. Yanga ndio vinara kwenye ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa hivi sasa, licha ya kwamba michezo ambayo wameicheza ni mingi zaidi ukilinganisha na timu nyingine ambazo zinashiriki, mfano Simba Sports Club. Kwa hiyo wenyewe wako mbele kwa michezo zaidi ya ile ambayo Simba wameicheza, na ushindani bado ni mkubwa kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana. Na Yanga lengo lao ama malengo yao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu. Sasa miongoni mwa kitu ambacho ni gumzo ni kuhusiana na kile ambacho kimeelezwa na moja kati ya aliyewahi kuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia bwana Dismas Ten ambaye bado pia yupo katika kikosi hicho cha Yanga mpaka hivi sasa, lakini akiwa na majukumu mengine katika taasisi hiyo ama katika timu hiyo. Sasa Dismas Ten kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram alichapisha picha ya Carlos Fernandez maarufu kama Carlinhos, na picha hiyo ambayo aliiandikia ujumbe au aliweza kuiandikia caption ambayo imezua mjadala mkubwa sana kati ya pande hizi mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba. Na unafahamu vile ambavyo utani huu umekuwepo kwa miaka yote na ni utamaduni ambao tumeuzoea, vitu ambavyo vipo kama ilivyo kawaida. Sasa aliandika hivi picha hiyo ambayo ameiandikia ujumbe, anasema huyo Carlinhos ni sawa na Chama jumlisha na Bwalya 10, ndicho ambacho amekiandika. Ni sawa na Chama jumlisha Bwalya 10, yani Bwalya wawe 10 pamoja na Chama ndio waweze kufikia uwezo wa Carlos Fernandez Carlinhos, kama ambavyo mimi nimeelewa. Labda kama nitakuwa nimeelewa tofauti na kile ambacho amekiandika, utanisaidia na wewe kuelewa ama umeelewaje kuhusiana na hiki ambacho alikiandika bwana Dismas Ten. Sasa baadhi ya watu walikomenti hapo, wameacha maoni yao, na moja kati ya walioacha maoni yao ni pamoja na Privadinho ambaye ni mchambuzi pia maarufu sana masuala ya soka, akaandika na kusema kwamba kaka uko wapi tafadhali, akamuuliza, ndicho ambacho alikiandika. Alafu Mpangala Man Today yeye akasema kwamba upo sahihi kimaandishi, lakini kimatendo uwezo wake hata Ndemla kamzidi sana, ndicho ambacho yeye alikiandika. Halafu Dennis anasema kwamba unapotafuta kuwafurahisha wanaokulipa unatakiwa kupima pia na kile ambacho unakifanya madhara yake, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya ni maoni yake, kile ambacho ameweza kuweza kukiandika. Lakini kuna mwingine hapa ameandika kwamba nakuletea nguo kaka ili siende bure. Haya, kidogo sijaelewa kile ambacho amekiandika, Mwingine anasema hapa ndo mnapoanza kuharibu. Carlinhos Simba hana namba, halafu unamfananisha na Chama kwa kipi? Ndicho ambacho yeye alikiandika. Anafahamika kama G_Lucky 94. Mwingine anasema kwamba hapo hela ilienda kihalali kabisa, yani balaa. Ndivyo ambavyo ameandika Morris Julius, Morris Louis, ndivyo ambavyo anafahamika. Na mwingine anasema kwamba wewe una akili sana, huyu kabadilisha sana mpira pale Carlinhos, Faisali ajifunze. Anafahamika kama David Edward Joha, ndicho ambacho amekiandika. Na mmoja wa mwisho sasa Gibson Gideon anasema kumbe walikuwa wanamchezesha namba sio jamaa anaiweza kama namba 10 au namba 8. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Hayo ni baadhi ya maoni tu ya wadau kuhusiana na kile ambacho alikiandika bwana Dismas Ten kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa Privadinho, kama ambavyo nimekufahamisha, ni mchambuzi. Yeye aliandika na kusema kwamba naheshimu sana ufanisi na upigaji pasi wa Feitoto. Pasi za Faisali hasa za mbele ni za elimu ya diploma. Leo Carlinhos amempa Faisali elimu ndogo ya upigaji pasi wa kiwango cha degree. Ana la kujifunza kupitia Carlinhos, kapewa elimu ya bure. Ndicho ambacho aliweza kukiandika bwana Privadinho kuhusiana na Carlos Fernandez kwamba Carlinhos pasi zake ni za viwango vya elimu ya degree, hana kigugumizi, anapiga pasi chonganishi na kwa wakati na kufika anapolenga, anajua kutengeneza mazingira ya pasi ngumu kuonekana nyepesi. Pasi zake za kawaida hujitengeneza mazingira hatari kwa mpinzani. Kinachomsaidia Carlinhos ni malezi sahihi ya kisoka tokea chini, ndicho ambacho aliweza kukisisitiza. Na kwa takwimu tu ambazo ziliweza kuonekana ni kwamba kwa mujibu wa takwimu vinara ambao walipiga pasi nyingi sana kwenye mchezo wa Yanga na Biashara United ni Kisinda alipiga pasi 33, alipiga pasi 41 na pasi 33 ndizo ambazo zilifika, ilikuwa ni sawa na asilimia 80. Alafu Chombo yeye alipiga pasi 43 ambazo zilifika, zilikuwa ni pasi 34 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 79. Alafu Dickson Job alipiga pasi zote ambazo alizipiga zilikuwa ni pasi 37 na zote zilifika, kwa maana yake ni kwamba ilikuwa ni kwa asilimia 100. Mukoko Tonombe alipiga pasi 46 na kati ya pasi zote pasi 44 ndizo ambazo zilifika, ni sawa na asilimia 95. Alafu Carlos Fernandez alipiga pasi 56, alipiga pasi 63 na pasi 56 ndizo ambazo zilifika, ni sawa na asilimia 89 ya upigaji wa pasi zilikuwa zikiwafikia walengwa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaungana mkono kwa asilimia ngapi kile ambacho nimekizungumza hapo? Na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.